Habari za asubuhi, mabibi na mabwana. Karibuni katika ofisi zetu za Foundation ya Dr. Reginald Mengi. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya bodi ya wadhamini wa taasisi yetu, napenda kuwafahamisha umma wa Watanzania kuwa leo tuna furaha kubwa kwani tunazindua rasmi kampeni ya maadhimisho ya mtu mwenye ulemavu duniani ya mwaka 2020 kupitia matembezi jumuishi ya hisani. Ndugu wanahabari, matembezi haya jumuishi ya hisani yamebeba kauli mbiu ya Umoja wa Mataifa ya siku ya mtu mwenye ulemavu duniani ya mwaka huu 2020 inayosema sio kila ulemavu unaonekana, not all disabilities are visible. Matembezi haya jumuishi yameandaliwa yakiwa na njia tatu ili kuruhusu watu wenye ulemavu na wale wasio na ulemavu waweze kushiriki. Hivyo basi tutakuwa na njia tatu, moja ikiwa ni kwa kilomita 2.5, matembezi ya kilomita 5 pamoja na kilomita 10. Ndugu wanahabari, matembezi haya yanatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, lengo la matembezi haya ni kuelimisha na kuhamasisha jamii ili waweze kutambua aina mbalimbali za ulemavu, hususan ule ulemavu ambao hautambuliki kwa urahisi. Sio ukikutana naye unaweza ukautambua, ni ule ambao lazima kitu fulani kijitokeze ili uweze kutambua kwamba huu ni ulemavu. Ndugu wanahabari, katika matembezi haya taasisi yetu imechagua ulemavu wa akili, ulemavu wa kisaikolojia pamoja na usonji. Hizi ni aina tofauti za ulemavu: ulemavu wa akili, ulemavu wa kisaikolojia pamoja na ulemavu wa usonji, ili jamii pamoja na wadau mbalimbali waweze kuutambua ulemavu huu, kufahamu changamoto mbalimbali zinazohusu aina hizi za ulemavu, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kutoa huduma zinazohitajika kwa watu wenye ulemavu huu. Ndugu wanahabari, Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa itakapofika mwaka 2030, ulemavu wa kiakili, ulemavu wa kisaikolojia utakuwa sana na kuwa na idadi kubwa ya wahanga kupita aina nyingine yoyote ya ulemavu. Hii itasababisha gharama za matibabu pamoja na gharama za kiuchumi kwa dunia nzima kuwa kubwa na kuleta changamoto za kijamii. Hivyo basi matembezi haya yamelenga kuibua vipaumbele mbalimbali kwa wadau ili tuweze kujipanga na kukabiliana na changamoto hizi kwa sasa na kwa siku za usoni. Ndugu wanahabari, fedha zitakazopatikana katika kampeni hii zitatumika kufanya mambo yafuatayo. Kwanza ni kuchangia gharama za dawa za kila mwezi za wagonjwa wa afya ya akili, kwani dawa hizi ni ghali, lakini ni muhimu sana katika kulinda na kujenga afya ya akili. Mtafahamu kwamba wagonjwa wa afya ya akili wanahitaji dawa ili waweze kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya shughuli zao kila siku. Gharama za dawa hizi ni kubwa, hazitolewi kwa punguzo yoyote ya bei. Kwa hiyo tunategemea fedha zitakazopatikana zianze mchakato wa kuweza kupunguza gharama za matibabu kwa watu hawa. Pili, kwa kushirikiana na wataalamu wa afya ya akili wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili chini ya taasisi yao inayoitwa MEHATA, tutaendesha kambi mkoba za afya ili kutoa elimu pamoja na huduma ya uchunguzi kwa walengwa, ikiwa ni pamoja na kutoa uchunguzi kwa watoto wenye usonji. Kambi hizi zitafanyika katika mikoa ambayo ina matukio mengi ya watu wenye ulemavu wa akili pamoja na ulemavu wa kisaikolojia. Mikoa hii itakuwa ni Dar es Salaam, Kilimanjaro, Iringa pamoja na Singida. Ndugu wanahabari, ili kufanikisha matembezi haya, Na ili pia yaweze kuwa na ushirikishwaji, taasisi yetu inashirikiana na wadau mbalimbali kama mnavyowaona, wachache wao wamewakilishwa hapa leo, ili kuyafanya yawe kweli jumuishi na yaweze kujibu changamoto zile tunazo zitarajia. Wadau hawa ni kutoka katika vyama vya watu wenye ulemavu, vyama vya madaktari na wataalamu wa afya ya akili, wazazi wenye watoto wenye usonji kama mama hapa mbele, lakini vile vile pamoja na wazazi wenye watoto wenye ulemavu wa akili kama hiki chama cha TAM, na taasisi zinazotoa huduma kwa makundi haya, kwa mfano hii Unique School Academy pamoja na Tanzania Autism Resource Center. Wadau hawa baadhi yao wamewakilishwa hapa ni kama ifuatavyo: MEHATA ambao hawa ni madaktari pamoja na wauguzi katika hospitali zetu. Bahati mbaya Dr. Lema leo ameshindwa kufika, lakini vile vile tunafanya kazi kwa karibu na Tanzania Users and Survivors of Psychiatric Organization, hawa wanaitwa TUSPO. TUSPO ni ulemavu wa akili wa kisaikolojia, achana na ule ulemavu wa akili. Tanzania Association for Mentally Handicapped ambao ni TAM, Mzee Pazi pale. Unique Child Academy hii ni ya Iringa ambayo ni Miss Liza. Tanzania Autism Resource Center ambao ni Bwana Hussein, pamoja na Tanzania National Association for People with Autism. Hawa hapa kwa bahati mbaya kwa siku ya leo hawapo. Ndugu wanahabari, basi nichukue fursa hii sasa kuwaalika ndugu zetu wa Tanzania, taasisi, mashirika pamoja na vyombo vya habari kutuunga mkono na kujitolea kwa hali, ili waweze kujitolea kwa hali na mali ili makundi haya yaweze kupata msaada ambao wanauhitaji sana. Ndugu wanahabari, tuna njia mbalimbali za ushiriki wa mtu mmoja mmoja, ikiwa ni pamoja na kupitia kwenye tovuti yetu ya www.drreginaldmengifoundation.org au akaunti zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Twitter, Instagram ambazo zote zinapatikana at Dr. Mengi Foundation, pamoja na vituo vya kujiandikisha kushiriki vitakavyotangazwa baadaye kupitia vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, tunakaribisha makampuni vile vile, taasisi ili kushiriki kupitia udhamini wa matembezi haya, ikiwa ni pamoja na kudhamini ushiriki wa watu wenye ulemavu ambao watatembea. Tunategemea kushirikisha watu wenye ulemavu wasiopungua 1000. Kwa hiyo tungependa sana taasisi mbalimbali ziweze kuwadhamini watu hawa wenye ulemavu watakaoshiriki kwenye matembezi haya. Tuna viwango mbalimbali vya udhamini wa matembezi haya ambavyo vinapatikana katika tovuti yetu pamoja na vipeperushi. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya bodi ya wadhamini wa taasisi yetu ya Dr. Reginald Mengi Foundation, nichukue fursa hii kuwashukuru sana vyombo vyote vya habari pamoja na wanahabari wote kwa ushirikiano mkubwa ambao mmekuwa mkiipatia taasisi yetu. Lakini vile vile niwashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuelimisha jamii kuhusu changamoto za watu wenye ulemavu na mafanikio yao pamoja na nafasi yao katika jamii. Baada ya kusema haya, sasa niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki foundation yetu, lakini Mungu ibariki Tanzania.